Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM Dr. James Jesse amechukua fomu kuwania ubunge wa jimbo la Segerea kwa tiketi ya CCM. Amechukua fomu hizo katika ofisi ya chama hicho tawala manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Dr. James amesema uchaguzi wa mwaka huu chama kimeandaa utaratibu mzuri utakaosaidia kupunguza vurugu. Msomi huyo ambaye alikuwa askari wa jeshi la polisi kwa miaka 10 alimpongeza Rais John Magufuli kwa kusimamia vyema rushwa, kwa maelezo kuwa utaratibu unatumika sasa CCM umepunguza vurugu hasa mitaani.
Na nimetia nia katika jimbo la Segerea, kwa hiyo ndio jimbo ambalo nategemea kugombea.
Naam, kama endapo utapata ridhaa ya kuteuliwa na chama na kugombea jimbo la Segerea, wananchi wategemee, lakini pia taratibu umezisikia ambazo zimetolewa, unazungumzia?
Nadhani chama chetu kimeweka taratibu ambazo ni nzuri, na hii imesaidia kwa sababu kutokuwa na vurugu nyingi sana, kwa sababu ukiwachia kukiwa na uholela sana, kunakuwa na vurugu nyingi sana, watu wanacheza rafu na kadhalika. Na Mheshimiwa Rais kwa kweli ametuongoza vizuri, unaona kwamba swala la rushwa amelisimamia. Kwa hiyo hii inatupa taswira nzuri kwamba taifa liko katika uelekeo mzuri, kuna kiongozi wa kitaifa ambaye anasimamia mambo yaende vizuri. Swala la rushwa halitakuwepo na tunaliomba kabisa lisiwepo katika taratibu hizi za uchaguzi, ili viongozi wanaochaguliwa wawe ni viongozi ambao wenye uwezo, ambao wanaweza kusimamia maendeleo na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini na kusaidia chama chetu, kwa sababu chama kinataka watu wenye uwezo wa aina mbalimbali ambao wanaweza kusaidia katika jambo hili. Sasa nikija kwenye swala ambalo umeniuliza, swala la maendeleo, kwa kweli niseme tu kwamba mpaka ninakuja kuamua kuchukua fomu ni jambo ambalo nimejiandaa. Mimi nimekuwa kwenye utumishi wa umma kwa muda mrefu. Nimefanya kazi ndani ya Jeshi la Polisi, nimemaliza, nimefundisha chuo kikuu kwa miaka 17 sasa hivi, na nimefanya shughuli nyingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo nimeona nimefika mahali ambapo labda naweza nikapeleka utumishi wangu katika ngazi nyingine. Kwa hiyo swala la maendeleo katika jimbo letu tutakalolifanya ni kwamba nitashirikiana na viongozi wote waliopo, viongozi wa kisiasa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya shina, lakini pia na viongozi wa kiserikali. Tutafanya nao, tutajua changamoto ni zipi na tutapanga mipango kwa pamoja. Asante sana.
Naye mtiania wa jimbo la Ukonga Violeth Mbele amesema
Nia na madhumuni ni kuleta maendeleo katika jimbo la Ukonga, lakini nimefarijika sana kwa sababu chama sasa kina mwitikio mkubwa na watu wamejitokeza sana kwa ajili ya kuchukua fomu. Katika jimbo letu kuna mapungufu mengi, lakini naamini nikiwa kama mama, nikiwa kama mwanamke nitaweza kuyatekeleza yote.
Ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Ilala. Nimekuja leo hii asubuhi kuja kuchukua fomu. Inshallah, kwa kuwa ni siku ya kwanza sitopenda kuongea mengi. Kwa hiyo nia yangu ni kugombea ubunge jimbo la Ilala, na nilishawahi kugombea jimbo hili mwaka 2015 wakati huo kupitia Ukawa. Kwa hiyo si jimbo geni kwangu.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Ilala Idi Mkoa amesema katika wilaya hiyo yenye majimbo matatu mwitikio umekuwa mkubwa sana na watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi, kwani bado siku tatu.
Wagombea ubunge katika wilaya ya Ilala kuna majimbo matatu: kuna jimbo la Ilala, jimbo la Segerea na jimbo la Ukonga. Toka saa 2 asubuhi tulipoanza zoezi hili, mwitikio ni mkubwa sana. Mpaka muda huu wa karibu saa 5 sasa, jimbo la Ukonga wameshachukua wagombea 13, jimbo la Ilala wameshachukua wagombea 4 na jimbo la Segerea wameshachukua wagombea 17 mpaka saa hizi saa 5. Na nadhani mwitikio utakuwa ni mkubwa zaidi, wenyewe mmeona foleni nje hapo mpaka itakapofika saa 10 wagombea wengi zaidi watakuwa wameshajitokeza, na hata kufika tarehe 17 ile ndio itakuwa wengi zaidi.
Subscribe Mwananchi Digital.